Assalamu alaikum, habari zenu, karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen, na leo nimewaandalia recipe ya kutengeneza bajia za kunde ambazo sitatumia blender, nimetumia kinu. Hope utaipenda hii recipe na wewe utajaribu. Bajia hizi ni bajia aina mbili ambazo zitakuwa na pilipili ya katikati na ambazo ni za kawaida. Ukitazama hii video mpaka mwisho, na wewe utaweza kutengeneza bajia tamu na nzuri kama hizi. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, please usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzako ili nao wapate kujua, na kubofa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipite na video zangu za kila wiki. Karibuni tujifunze. Moja kwa moja tukianza zoezi letu la kupika bajia za kunde, utahitaji kunde hizi nimeziroweka usiku mzima na nikazichambua maganda na nikazisafisha kuzitoa mawe yote. Kisha hapa nina manjano, tutaweka kijiko kimoja kidogo, tutaweka na curry powder pia kijiko kimoja kidogo. Hapa nina vitunguu maji vidogo. Hapa na kitunguu saumu punje tatu na tangawizi kidogo. Hizi ni pilipili tutakazozitumia, na haya hapa ni majani ya dania. Tutaanza na kuweka kunde zetu katika kinu. Tutaweka kidogo kidogo tukiziponda, na utaendelea na zoezi hili hivi hivi mpaka utakapomaliza kunde zako zote. Kunde zako zinafaa zipondeke na ziwe laini kama hivi mnavyoona hapa katika video. Kama mnavyoona tumeshamaliza kuponda kunde zetu na kinu chetu. Sasa hii hatua inayofuata tutaweka vitu vyote vile tulivyovitaja. Na curry powder tutaweka kijiko kimoja kama hivi. Na chumvi pia tutaweka kijiko kimoja kama hivi. Bajia hazipendezi kuwa na chumvi nyingi. Utazichanganya bajia zako vizuri. Na bajia zetu sahi zipo tayari kuchomwa. Utabandika mafuta jikoni kama hivi. Yakishashika moto, tutatengeneza bajia aina mbili. Aina ya kwanza ambayo tutaweka pilipili katikati ya bajia zetu, na utaisokota bajia yako na kuijaza vizuri. Kama hivi, kisha utaichoma. Na ya pili utafanya kawaida tu. Kama hivi. Na baada ya bajia zako kuiva, utazitoa katika moto wako na uhakikishe umeandaa sehemu ambayo utawekea bajia zako kutoka mafuta.
Na utaendelea kutengeneza bajia zako hivi hivi mpaka utakapomaliza bajia zako zote. Na huu ndio muonekano wetu wa mwisho wa bajia zetu. Bajia hizi ni tamu na ni tamu sana. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, please please usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzako ili nao wapate kujua, na kubofa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Asanteni na kwaherini.